Ndio.
Kuna watu wana wachezaji wakubwa kuliko vilabu.
Kuna wachezaji, watu wana wachezaji wakubwa kuliko klabu. Mchezaji akitaka akigoma, mchezaji anasusa mechi. Susa uone kwetu sisi pale. Uchezi. Sisi tunaona mtoto alituletea za kuleta, unamuona Soa wewe? Soa unamuona? Unamuona Soa?
Unamkataa.
Uwezi. Sasa hivi yuko huko anafanya zoezi na watoto wadogo. Hatuwezi kuwa na mchezaji sasa akapaa tupanda kichwani.
Karibu sana popote pale ulipo, karibu sana tunazungumza yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa na Maxi Simba. Tuko naye hapa kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambao wapinzani wao kwa maana Young Africans wanabeza kwamba kiwango ambacho anakifanya sasa hivi ni kwamba atafuta tu mkataba mpya na hana lolote kwa lile ambalo analifanya kwenye pitch. Ukijumlisha performance ambayo yuko nayo na kipindi cha nyuma hapa imekuwa kidogo ina utofauti, lakini tuko na Max hapa, pengine labda kuna onyo anaweza kuitoa kwa kile ambacho tulizungumza off mic hapa. Tuko naye hapa bwana Max, kwema kaka?
Ah, kwema kwema.
Mambo yanaenda?
Mbona kama unataka kunichonganisha?
Hapana. Sasa kwani hujasema kweli?
Mama anachonganisha. Nimesema hivi.
Umesema?
Nimesema hivi.
Hapo useme ukweli sasa.
Nimesema hivi, sio nampa onyo. Namshauri.
Unamshauri.
Na sijasema kwamba labda ni sio kiwango chake. Chama na kiwango kikubwa sana. Chama ashatufanyia mambo makubwa. Ashafanya mambo makubwa sana Chama.
Lakini
Ashatupeleka nusu finali, nani wa nini, robo finali ndio atupeleka mara ya kwanza Simba si miaka kibao kwa tumekaa tujaingia robo finali. Kaja kwenye kizazi hichi ndio katupeleka yeye. Lakini ni kwamba alikuwa anampa ushauri. Uwe ni mwendelezo. Isiwe kama anatafuta mkataba kama watu wanavyosema kwamba anatafuta mkataba. Iwe ni mwendelezo, uwe ni mwendelezo. Aendelee kama anajitutumua, anafanyaje, aendelee kujitutumua basi hivyo hivyo. Ndio tunachotaka sisi. Aendelee kufunga.
Sio kwamba anatafuta mkataba afu baadaye ana relax tena.
Sio akishapewa mkataba aanze kurelax, aanze kuwa mzito, aanze kuwa akigusa mpira mtu aende, akigusa mara moja, mara karudisha mpira nyuma, mara mpira unatakiwa uende mbele, mara afanye hivi. Hatutaki. Tunataka mwendelezo. Mwendelezo. Tunamuomba wewe na mwendelezo.
Lakini anawapa furaha.
Tunapata furaha sana, lakini furaha isiyo ya kuonjeshwa sasa. Iwe ya kudumu. Iwe furaha ya kudumu, sio ya kuonjeshwa.
Na itakuwa ni mtafaruku.
Itakuwa mtafaruku. Nataka hii furaha iwe ya mwendelezo, ya moja kwa moja. Sababu sisi hatuna mchezaji mkubwa kuliko club.
Kuna watu wana wachezaji wakubwa kuliko vilabu.
Kuna wachezaji, watu wana wachezaji wakubwa kuliko club. Mchezaji akitaka akigoma, mchezaji anasusa mechi. Susa uone kwetu sisi pale. Uchezi. Sisi tunaona mtoto alituletea za kuleta, unamuona Soa wewe? Soa unamuona? Unamuona Soa?
Unamkataa.
Uwezi. Sasa hivi yuko huko anafanya zoezi na watoto wadogo. Hatuwezi kuwa na mchezaji sasa akapaa tupanda kichwani. Kwa hiyo wakae wachezaji wa Simba wakijua wanajua. Simba hatuna, hatucheki na yoyote. Kuna wachezaji walikuwepo wengine wengi tu pale. Kulikuwa na Charles Ahoua, kulikuwa wachezaji Charles Ahoua sasa alikuwa na top score. Mbona hayupo Simba sasa hivi?
Chama mwenyewe si mlimpa bana, nenda katafute.
Kwa sababu alikuwa anaona kama anaambiwa saini, anatingisha, akamwambia bwana sikiliza. Unataka utaki, nenda hivi. Wakina Mohamed Hussein, wakina wote hao. Wameleta jeuri, tukamwambia bwana nendeni basi. Tunataka maisha mengine, nendeni. Mtu ambaye tulikuwa tumemalizana naye kabisa ni jirani Jonas Mkude. Yeye tulikuwa tumemalizana naye, atakuwa akasema anastaafu, tukaona ametimkia upande wa pili. Lakini na wengine wametuletea jeuri, tukamwambia nenda. Haya, kunaona pengo la Mohamed Hussein Simba? Wewe unaliona wewe kama mtu wa mpira unaliona pengo la Mohamed Hussein? Jibu, mbona ujibu? Mimi naulizana nao, unaliona pengo la Mohamed Hussein?
Simba au? Au Yanga?
Simba unaliona pale pengo la Mohamed Hussein?
Silioni.
Aha.
Timu inacheza.
Unaliona pengo la Soa?
Hapana.
Unaliona pengo la Charles Ahoua?
Pengo la Soa silioni.
La Charles Ahoua?
Silioni.
Haya ni sisi, ukiondoka unaondoka, tunaleta mtu kuliko wewe.
Kwa hiyo
Kudadadeki. Awe na adabu na heshima, na sisi tunampenda, tunampenda sana.
Plani hizo zipo kichwani.
Tunampenda sana. Lakini kama plani za kuomba anacheza kwa sababu ya mkataba, aachane nazo, azifute.
Kama plani zipo.
Ajitahidi awe na mwendelezo. Kama ni kujitumua basi ajitumue. Kama ni kiwango chake basi kiwe kiwango chake. Kama yani chochote anaofanya lakini abaki pale pale. Tofauti na azidi, sio apungue. Na akipungua tuona amepungua mechi moja au ya pili ya tatu amke.
Au pengine mikataba mirefu ndio itampa jeuri.
Hapana, wachezaji wa viongozi wa Simba ingeshauri wampe mkataba mwaka mmoja mmoja. Mwaka mmoja mmoja.
Wale mkataba mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mmoja.
Anajua bana hapa nikivurunda.
Anaambiwa bana bye bye, kwa sababu Chama mwenyewe ashajua, ashaenda wapi, alienda wapi Berkane, alienda kila sehemu ameenda, lakini amekuja kuona sehemu yake, sehemu sahihi ni Simba. Ndio kwenye nyota yake.
Hana sehemu nyingine.
Anasema bana hapa ndo natoka.
Pale ndipo kutokea. Chama na sehemu nyingine anaweza kucheza mpira. Kokote. Chama bahati yake iko Simba. Kila mtu ana bahati yake kaka.
Bana mechi 7 mfululizo mwamba anaweka.
Alafu anaweka rekodi yake ya pekee, alafu hamtaki kuizungumza. Kwa nini hamtaki kuzungumza? Rekodi mtu amefunga mechi 4, mtu kama man of the match mechi 4. Ushawahi kuona? Umeshawahi kuona mchezaji bora mechi 4 zote pamoja? Chama huyo. Chama huyo. Chama alikuwa amefunga magoli mengi, alikuwa na goli lililofungwa kama bora kama goli la Chama. Chama huyo. Chama anafunga mechi 7 mfululizo, Chama huyo. Nani? Mwamba wa Lusaka. Lakini awe hivyo hivyo sasa.
Lakini ubingwa mbebi.
Hatubebi kwa nini? Hatubebi, nani wa kutuzuia? Nani wa kuizuia Simba? Nani wa kuizuia Simba? Nitajie timu inaweza kuizuia Simba. Nitajie. Wewe taja. Taja.
Afrika yuko mbele ana pointi 2.
Alikuwa na pointi ngapi before?
5.
8. 8, zungumza vizuri.
Sasa ulikuwa bado mna mechi moja?
Pointi 8. Alikuwa yuko mbele juu. Lakini imepita zote. Imebaki 2. Ile ni basikeli ya barafu, jua linavyozidi kuwaka inayeyuka mdogo mdogo.
Lakini unajua alishabebaga, amebakisha pointi alama moja.
Alisha. Sio sasa hivi.
Na bosi wao kashasema bwana ubingwa Yanga bingwa.
Ile ni kauli mbiu yake.
Na si inatokeaga lakini.
Inatokeaga mara ngapi kwani mbo tangu kwani Jika kaa pale muda miaka mingapi?
Si minne.
Miaka minne Jika kaa pale? Unaona kumbukumbu Jika kaa pale tangu Jesimu amechukua Yanga miaka 7 kaka.
Sasa ile miaka 7 pale ilikuwa yaani ndio vile kama anashikilia tu klabu.
Anashikilia wapi?
Baada ya kuanza kuzungumza kauli yake bwana Yanga bingwa.
Ameanza kuzungumza miaka 7.
Yanga bingwa.
Miaka 7. Miaka 7. Miaka 7. Mwaka huu si basi. Mwaka huu Simba asipokuwa bingwa.
Wewe Max acha mambo.
Asipokuwa bingwa wa kombe lolote, yani akose NBC, akose na CRDB, njoo nakupa 100,000 mimi. Au nadhani nikupe sasa hivi ukae nayo?
Nipe. Nipe niishi nayo.
Utakimbia.
Au nina njaa.
Wewe una njaa. Utakimbia wewe. Ila
ubingwa hamna kazi.
Ubingwa sisi tunabeba ubingwa. Ubingwa sisi tunabeba CRDB, tunabeba NBC. Hakuna wa kutuzuia. Ila tumesikitika kitu kimoja. Kwa sababu na watu watatukimbia. Tulitegemea, yani sisi kwenye bodi ya ligi wametufanyia hivi. Tulipanga wao wacheze tarehe, tulitaka wao wacheze tarehe 20, sisi tucheze tarehe 21. Ili wakijivunja na sisi tujivunje. Tunawataka, tunawasearch. Tunawasearch. Nataka tuwapige mpaka watuambie miaka 4 wametufungaje fungaje mara 6. Sasa ndio tunawauliza mmetufungaje fungaje mara 6? Mmetufungaje? Kodi zao zote tunazo sasa hivi. Kona zote tunazo sasa hivi. Madirisha yote wanaopita tunao sasa hivi. Kila njia wanaopitaga sasa hivi tunazo sisi. Wanatokea wapi? Pumbavu sana. Wanapokea wapi?
Wanapitia wapi?
Wanatokea wapi? Tumeshaziba mianya yote yote yote. Sababu kimpira hawajawahi kutuweza.
Wakati wameshapeleka zao kanda ya Ziwa sasa hivi na Azam FC wanasema kombe hili hapa.
Wale wanajivunja.
Hawezi.
Wewe utaona. Utaona wasipojivunja tunawapiga 7.
Hawawezi bana.
Tunawapiga 7. Nikwambie sasa. Mimi kuna kiongozi mmoja wa Yanga jana ananipigia simu. Ananiambia bwana, tumegundua mnataka kutupiga 7. Lakini hamtupati. Hamtupati, hatuji.
Hawaji.
Akamwambia Wao ndio akaniambia hatuji.
nyie ndio mnakimbia.
Tukamwambia mtakapoenda hata mkimbia porini tutakuja huko huko porini. So amesema anataka kujivunja. Tumeomba, tunataka bodi ya ligi waweke mashindano waweke, mashindano waweke hata mshindi wa tatu.
Sasa nyinyi ndio mnaanza.
Tunataka wacheze hata mshindi wa tatu ili wakijivunja sisi tuwafuate.
Sasa mnafuata vipi nyinyi ndio mnaanza kucheza?
Ngoja. Sasa ndio hapo ndio ametuharibia sasa.
Ndio hapo. Atakimbia. Ila wana club, wana timu. Sija mkawasahau Chama anawapa matumaini haya mna.
Hivi tutafanyaje ili tukutane nao? Kwa sababu naona wanakimbia. Na ndio maana kumbe imepangwa hivyo, yani ndio maana kumbe alivyoniambia yule kiongozi nimegundua sasa. Ndio maana. Sawa sawa. Ndio maana kumbe imepangwa hivi ili tuanze sisi kucheza. Sababu ili wasitukimbie, ili watukimbie. Sawa. Waache wakimbie. Tutawakamata tu. Sisi ni people. Sisi ni people, tutakutana.
Mtakutana hata ngao ya
Tutakutana, sisi ni people. Tutakutana. Ngao jamii watakutana hivi, watakutana vipi na sisi? Kwa sababu sisi tunachukua bingwa, tunachukua NBC, tunachukua CRDB. Watakutana na sisi wapi? Kwa sababu yeye atakuwa mshindi wa pili.
Mnachukua
CRDB na NBC. Au kwa sababu atakuwa wa pili. Kwa sababu atakuwa wa pili, tutakutana naye labda.
Mnachukua
CRDB na NBC tunachukua. Vyote tunachukua sisi. Hakuna tunachoacha.
Yanga tumekutana naye mara 3. Tumempiga mara 2, katoa sare moja na kashangilia vibaya mno. Mpaka viziwi ameongea, bubu ameongea. Amepata sare. Mji mzima umejaa mate. Sare tu kudada deki nile ujue Simba ile Simba kukutana nayo, bora upige kisu kuliko kukutana na Simba. Bora ung'atwe na nyoka kuliko kukutana na Simba kaka. Simba achana nayo. Simba another level.
Watu wanakutana timu zilizobaki ngapi bana Max kwa Yanga kupoteza?
Yanga kupoteza nani? Yanga kuna timu. Ula anafungwa mechi. Oya. Hii tena nakwambia. Yanga anafungwa mechi hizi Ana sare hii moja.
mbili.
Kwa Simba Yanga anaenda kupoteza pointi 8 sasa hivi. Sisi tunatangaza ubingwa bado mechi hizi Nishike hilo.
mbili.
Tunatangaza ubingwa bado mechi hizi
mbili.
Elewa hivyo. Si mabingwa kabla ya mechi mbili ya ligi kuishi. Si bado mechi 7. Mechi 5 tunazoenda kucheza tutakuwa tushatangaza ubingwa. Baada ya mechi 5 tutatangaza ubingwa.
Kuna mifumo imeshaiseti.
Tayari kila kitu tushamaliza. Sababu wale hamna timu. Wale mpaka wapite njia hizo nataka kupita tushaziba. Kwa sababu timu ya uwanjani hawana. Wale wanajifunga wenyewe. Wakishindwa kufungwa na timu ikishindwa kuwafunga watajifunga wenyewe. Yaani timu watakayokutana nayo wakicheza wakiona wafungwi wanajifunga. Ndio taratibu uliopo sasa hivi. Watacheza wakiona nini po wanajiweka.
Mara mtu anasusa.
Mara mtu anasusa, anasema sichezi. Na sasa watasusana wengi watapiga. Siku sio nyingi wataanza kuambana makofi hapo Jangwani. Oh, na mambo yao takataka ya uwanja inapotelea hapo. Kila kitu kinapotea, wewe subiri tu.
Na hiyo ikaeka ndio mnazitaka.
Yes, tunataka hivyo sisi. Tunataka hivyo moto uwake na utawaka suni. Wewe subiri, jambo la muda tu. Jambo la muda, swala la muda tu. Swala la muda. Wewe subiri, subiri. Utaona.
Dawa inachemka.
Wanainywa, inachemka wapi? Dawa ishachemka muda mrefu. Tumeanza kuchemsha dawa tangu mwaka umeanza huu. Juzi alianza kuinywa Zanzibar. Hivi wafikiri watu wameanza watu wanatolewa klabu bingwa, ila Yanga ni timu ya propaganda. Yaani mimi nashukuru Mungu. Mungu asante kwa kuwa nilichagua Simba. Sababu ukichagua Yanga moja kwa moja unakuwa umelaaniwa ujue.
Unakuwa
umelaaniwa moja kwa moja. Kwa Yanga moja kwa moja unalaana afu motoni. Kwa mshabiki wa Yanga, wewe laana na motoni moja kwa moja.
Kwani kuna nini huko Yanga?
Hivi wewe mtu anakaa mnaanza mnatolewa klabu bingwa, mnadanganywa na nyinyi mnakubali kudanganywa. Leo hii mnadanganywa eti mechi inayofuata Guantanamo hapa. Leo anatoe mchezoni kwamba wasaulishwe. Na kweli wakasaulishwa, wakaenda pale tukawakanda, alafu akawabeba. Haya, juzi hapa amekanda huko amejiweka kanda yenyewe, wamekuja hapa wanaanza kusema oh tarehe asemaje? Oh tunajenga uwanja, analeta uwanja kwenye picha.
Watu washapigwa na Dodoma.
Washapigwa na Dodoma, wamesahau tena kupigwa na Dodoma. Watu wachezaji wanafuata adhabu. Kwanza walikuwa wamechanga na kuchanga ujue. Kumbuka walikuwa wametoka kuchanga. Waangalie hela zao zingerudishwa bwana. Wamechanga na hela zao wameliwa, wametapeliwa hela. So wametapeliwa hapo, mbona angeenda kutoa msikitini, unaenda kusaidia watoto yatima, unaenda kuchangia Yanga, unaenda asi, lakini Yanga nayo omba omba. So angeenda kutoa hata msikitini hizo hela, mashabiki na mashabiki wa Yanga kweli mambo mbumbu, hana akili. Yatima na watu wenye shida unaenda kusaidia klabu. Klabu na klabu ambayo ina sio anasema ana bosi anatoa kila kitu. Anaenda kusaidia watu wenye shida. Halafu wamesaidia tu akakandwa. Ile ni laana. Ile ndio laana yenyewe. Sababu kuna watu wana shida huko unaenda alafu mashabiki wangu kuna wengine wananipigia simu, bwana nisaidie 10,000. Alafu hapo alafu anaenda kutuma eti anaisaidia Yanga. Kaambia langu upate wewe. Yeye ndo anahamasisha tuchangie Yanga alafu anakuja kuniomba mimi 10,000. Yeye ndo anahamasisha tunafanya nini? Wanafanya tunafanya nini? Tunafanya nini? Walisema tunafanya nini? Wanasema tunarudisha, wanafanya nini? Sawa. Sawa ndio walitumia, ngoja anyway, tuachane nalo. Lakini ninachosema ni hivi. Yanga ni timu mbovu kabisa. Yanga ni timu mbovu, tunachukua makombe yote na tushajua minyanya yote na tushajua kila kitu. Na waambie mashabiki wa Yanga wao moja kwa moja motoni, motoni. Wao moja kwa moja ni motoni.
Tusubiri na swala la kusubiri na kuona mnakutana na Coast za nani Arusha.
Coast sisi hatuna timu, alafu sikia ngwambie usinitajie Coast. Nitajie timu yote, sisi hatuna timu tunayoogopa yoyote. Yaani yote tena sasa hivi nataka tuna mpango timu zote tunajikusanya hizi mbili mbili tucheze nazo. Yaani kwa mfano tulikuwa tunacheza na Coast, ikusanye na timu za ukanda ule wote tucheze nazo. Tuko tunacheza na Yanga, ikusanye na timu za Dar es Salaam zote tucheze nazo. Tuko tunacheza na Azam hivyo hivyo.
Sio sasa tu timu moja isiyo level zetu. Tunataka timu mbili mbili au tatu tatu. Tucheze nao kwa wakati mmoja. Sisi juzi wamekusanya na Pamba na nani na Kigoma. Timu zote zimejikusanya za ukanda ule na Kigoma. Na Yanga wakaweka kukusanya kila kitu. Tumeona nani Mashujaa kilichowatokea. Kile kilichotokea Mashujaa ndio kitamtokea kila mmoja. Kilichomtokea TRA ndio kila mmoja atakionja. Kila mmoja lazima apite kwenye ule moto. Hakuna atakayeacha kupita. Kwa hiyo hawe Coast, awe nani, awe nani yoyote. Sisi tunakanda yoyote.
Mpaka finali.
Mpaka finali, na kitoka kombe lingine nalo vivyo hivyo yote kila kitu. Tunataka tuandalie hata kombe la mayai tunacheza na tunachukua. Hata kombe la mayai. Udada deke.